Karibuni sana Maisha Kidigitali jamani, wadau wa Maisha Kidigitali. Na wewe ni mgeni na unataka kumfundisha rafiki yako, unataka kumfundisha vyovyote vile, unataka kufanya vipi kujifunza we mwenyewe pia, au umesahau step, unafanyaje? Nimetenga video special za kwanza. Hizi zitakuwa video nyingi za Maisha Kidigitali, lakini nimetenga video special ambazo zitakuwa kwenye playlist kwa wale ambao wanataka kujua hatua za awali kabisa. Kwa hiyo lengo langu kufundisha hivi kwa wale ambao wanaanza hatua za kwanza, hawezi kuangalia video nyingi ambazo za sasa hivi za nini, huko wataangalia baadaye, lakini wafanye nini? Wabonyeze hapa. Hakikisha umesubscribe jamani, bonyeza hapa Maisha Kidigitali. Unabonyeza hapa Maisha Kidigitali, unaingia unakutana na list za video nyingi, alafu utakubonyeza playlist na lakini hakikisha umegoogle Maisha Kidigitali. Lakini wale ambao wanaangalia video zangu wanabonyeza nembo, hakikisha nabonyeza hii nembo. Wakibonyeza hii nembo pia watakutana na page ya Maisha Kidigitali ambayo ipo kama hivi. Ikiwa kama hivi, juu hapa kuna listi, juu kuna listi ndefu. Sasa hizi listi ndefu mimi nimetenga video kwa wale ambao wanaanza kujua. Wewe kama unajua haina shida. Wale wanaoanza kujua, wanaoanza hatua za kwanza, au unamfundisha ndugu yako hatua za kwanza, video nimezitenga, kutafuta hivi na hivi inasumbua sana. Unafanya hivi, anaanza kujifunza maana Bitcoin. Akibonyeza hapo atakutana na video zina list, atajifunza polepole, zielewe sarafu za kidijitali, introduction Bitcoin nini hiyo, pia introduction ya Bitcoin hapo pia. Akimaliza hapo amekomaa, ametoa ule kutokujua, anaanza kuelewa Bitcoin. Sasa nataka nifungue nimiliki, anaanza, anakuja hapa anamiliki pia sarafu za kidijitali. Jamani, msahau kubonyeza link ambazo nimeweka chini. Kuna discount ya kubonyeza link ambazo nimeweka katika kila video. Kama wewe ndio unaanza kufungua account, akishabonyeza link kama ya Local Bitcoin, akishabonyeza mara moja ni hivyo, ukishajisajili ni siku nyingine usibonyeze. Haya, akimaliza hapo anaenda kwenye Binance. Akisha asiingie Binance yote, kuna link special katika Binance hiyo hiyo katika kila video. Akishajisajili kabisa kila kitu, asibonyeze tena, inakuwa ni mara moja tu. Kwa hiyo anaanza kujifunza video moja moja hadi nyingine. Binance. Nakumbuka Binance jamani, kwenye kuhakiki nilitumia kitambulisho cha NIDA. Please, unaweza kutumia chakula na cha udereva uanze kumiliki sarafu nyingi za kidijitali. Kwenye Binance ndo unaanza, umeingia kwenye ulimwengu wa sarafu nyingi za kidijitali. Kwenye Local Bitcoin unamiliki Bitcoin na unaweza kutuma na kutoa kupitia M-Pesa na kadhalika kupitia hapa nini kwenye Local Bitcoin. Baadaye hapa na kuna muunganiko wa hapa na hapa huko, baadaye umeshaelewa nini. Baadaye sasa tunajifunza Paxful, unajifunza na list zitaongezeka. Kwa hiyo nimetenga playlist kwa sababu ya makundi matatu, manne, matano, wale ambao wanaanza hatua za awali kabisa. Kumbuka usajili wa Binance safi, unaweza kuwa na kitambulisho cha government ID, unaweza kuwa na cha kura, cha NIDA, jaribu cha udereva, unaweza kujisajili. Kisha unajisajili kwa jina lako lile lile ambalo umeliandika na unaanza kumiliki sarafu za kidijitali. Simple as that. Ni rahisi. Baadaye mambo yatakuwa kawaida kama unavyoona Facebook, unavyoona unavyoingia kwenye nini, na watu watakuwa na enjoy na wanakutajirika kupitia sarafu za kidijitali. Karibuni Maisha Kidigitali. Kama kuna maswali mnaweza kunifuata kwenye Instagram Maisha Kidigitali au Facebook Maisha Kidigitali, simple. Karibuni sana, karibuni sana. Ukishindwa sehemu tuwasiliane kupitia Instagram au Facebook Maisha Kidigitali au Twitter Maisha Kidigitali. Karibuni sana, nipo kwa ajili yenu.